Kupitia sheria na kanuni zilizowekwa na bodi ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa viongozi, huenda afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe akafungiwa miezi 3 kujihusisha na soka kama sheria zitafuatwa baada ya kumfananisha kocha wa Simba Juma Mgunda na Andazi mbele ya mashabiki wa Yanga. Kanuni namba 46 udhibiti wa viongozi kifungu nambari 8 1 inasema kuwa kiongozi akitoa matamshi au ishara za matamshi dhidi ya mashabiki, akitoa matamshi ishara za matusi yenye nia ya kumdhalilisha kiongozi mbele ya jamii, awe wa TFF, klabu au taifa, atatozwa faini ya shilingi 1,000,000 na kufungiwa kwa kipindi kilichopungua miezi 3. Kanuni nambari 747 udhibiti wa klabu ya viongozi. Klabu ina wajibu wa jukumu la kuhakikisha kuwa wachezaji, viongozi, wanachama na wapenzi wake wanajiheshimu, hawajihusishi na vitendo vyovyote vya utovu wa nidhamu kama vile matusi, vitisho, vurugu, vitendo vinavyoashiria imani, kuashiria na vitendo vyote vingine visivyokuwa vya kimichezo kwenye viwanja vya michezo. Klabu ambayo mashabiki au wachezaji viongozi wake watafanya vitendo hivyo watatozwa faini ya shilingi 1,000,000. Wenye mamlaka wajibikeni. Ubora wa sheria ya bodi ligi kuu zimeainishwa, kila kitu kinajieleza. Kwa Mgunda kumfananisha na Ndazi ni udhalilishaji wa viongozi na kocha wa timu. Hayo ni maoni yangu, maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Ni Jameson Paul hapa na kujuza habari nyingi za kutosha. Endelea kufuatilia Jameson Paul TV. Kama hujasubscribe, subscribe, mambo yaweze kwenda sawa kabisa.